Sio na pia watu wanakufa. Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mmemuona?
Leo watu leo hii nyinyi walimu mnafundisha nini? Hapo mlipo hapo, angalia hizo nguo zenu mlizovaa. Eh? Hebu jiangalieni kwanza. Matarajio yenu nini? Watoto wafate mambo mlionayo au? Kwanza we nini? Mzinga wa nyuki? Eh? Hebu jitikise hivi. Sio mzinga wa nyuki huu. Kama tutapata nyuki hapa, nisije nikaumwa. Tena hizi nyuki zinaonekana zina rangi tofauti. Hebu jikungunte hivi. Eh?
Sawa, umeongea sana lakini vyote ulivyoviongea ni pumba. Maana iko sio kilichotuleta hapa.
Ah, mimi naongea pumba eh?
Ndiyo.
Naongea pumba mimi? Mimi naongea pumba. Sasa ngoja niwaletee mchele. Na si mchele, ni pilau. Subirini niwaletee mchele. Tena pilau. Tena nitakuja nipasue mwalimu wa mtu kwenye uwanja huu. Nitakuja nimlime mwalimu wa mtu. Mimi mwalimu. Baada weka hata somo la mila na desturi, wanakaa wanaleta mambo ya walimu wao. Tena wana bahati ile shoka yangu ile ilikuwa mbali. Ningewasenya kama tu. Sihitaji mipango yoyote na wewe. Unanisikia? Nimeona ni mtu ambaye hauna msimamo kabisa. Ni aheri nitafute kama na shida ya mpango nitafute mwalimu.
Nini? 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 Nini?
Mambo nyeupe.
What?
Usiingie.
Hapa. Ah, mafala tu. Fungua sasa, fungua mlango.
Usiingie. Ah, tutawakamata tu.
Zablo, Hawezi kutuloga sisi.
Na mimi naamini hawezi kutuloga.
Mimi nakwambia hawezi kutuloga sisi hawa wajinga.
Mimi nakwambia kutuloga hawa mpaka wakae miezi 80 nje hapana ndo tuloga.
Let's go. Tunachoma moto, tulete kibiriti. Au achia Lungu, achia.
Usichome, twende tutawakamata tu hawa. Ah, mbona watoto wadogo hawa? Tutawakamata. Tutawapata, usichome sawa?
Ujue mimi siogopi. Ni ujue.
Au
Wewe ujue mimi hodari sana, mimi shujaa. Mimi kwa sababu si ujue mimi shujaa. Ujue mimi shupavu sana. Siogopi chochote.
Mimi nilijua kwanza utaruka haya makarakasi yako. Eh?
Nilimshika simba hapa. Umesikia? Nilimshika hapa simba. Nikaenda naye.
Simba huyu?
Yeye mpaka kwa watu. Nikamwambia nimeona huyu, nimfanyeje? Watu usimfanye kitu. Nikauza nimfanyeje usimfanye kitu. Nikamrudisha. Uko wapi sasa ndakwenda?
Ah, mikono achukulie. Mbona hawaeleweki?
Nikamrudisha. Kwani hebu niambie, yule binti yuko wapi sasa? Maana hii kazi ishakuwa kubwa sana.
Huyu binti bwana, taarifa zake nimezipata. Amekimbilia poli la namba 4.
Twende huko huko tu.
Kuna poli moja kubwa sana liko huko.
Tumfuate pole.
Ina maana ndo tuanze safari.
Ndio maana yake.
Chukua na mzimu hata mmoja.
Hamna hii kila kina. Huu mlango anauacha wazi, mizimu yenyewe italia.
Ule mzimu, yule mzimu mnene wa siku ile.
Twende. Wewe twende.
Twende bwana.
Ngoja nichukue viatu.
Ah, wewe si mganga bwana eh?
Eh.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Ataliwa! Utaniua! Utaniua! Ataliwa! Ataliwa! Nisamehe. Ataliwa! Ataliwa! Agata, vipi mbona unapiga makelele mdada huu?
Mama yangu Linda.
Mamako amefanyaje?
Ndiyo. Sijui hata amefanya nini.
Hivi umeanza kuchanganyikiwa?
Linda, kipindi mamangu alivyokuwa mjamzito, babangu alikata mimba. Leo hii hata shule mimi kusoma imekuwa tabu. Nimekuwa kwa shida. Nilikuwa nikiishi na mamangu kwa maisha ya chini sana. Sijui hata nimekosea nini mimi. Mimi naona bora turudi tu nyumbani.
Hapana. Nyumbani hatuendi. Wewe mwenyewe kumbuka nyumbani tumeondoka tumetoroka. Afu leo hii watu tunarudi nyumbani. Tutakuwa tumefanya nini sasa?
Linda, mimi nimeshakata tamaa kabisa.
Hapana, usiseme hivyo.
Sijui hata nimemkosea nini Mungu. Nimekuingiza kwenye matatizo rafiki yangu ambaye kuhusu.
Hapana. Ni mwenyewe mwanamke kama wewe. Ipo siku na mimi atakunitokea kama alivyokukuta wewe.
Linda, maisha yangu yamekuwa ya msituni. Nilikosa nini mimi? Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Sielewi mamangu anaishi vipi. Sielewi kwa mamangu anafanyaje. Sijui anakula nini. Ee Mungu wangu, nimekosa nini mimi? Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Rafiki yangu, nimekuingiza katika matatizo makubwa sana. Nisamehe mimi.
Hapana, usiseme hivyo. Hata mimi ipo siku atakuja kunikuta. Utakuwa ni msaidizi wangu kwa sababu mwenyewe tupo pamoja huku.
Inaniuma sana Linda kwa maisha tunayoishi. Naomba unisamehe, alikuwa kusudio langu.
Hapana, usiseme hivyo.